Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha basi unabonyeza alama ile nyekundu iliyo chini ya video hii, kisha kengele inayotokea hapo mbele kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Yes, kama kawaida ni kwamba Queen Darleen dada wa Diamond Platnumz ameweza kushare nasi picha ya baba mzazi, anaitwa Mzee Abdul. Huyu ni baba mzazi wa Queen Darleen, lakini pia tunajua kabisa kwamba Diamond ni Nyange family, kwa hiyo ndio maana tunaona sasa hivi Queen Darleen ameonekana kuongeza mapenzi kwa baba yake, lakini pia ameonekana kabisa kwamba kumjali sana baba yake, kwa sababu muonekano mpya wa Mzee Abdul unaonekana kabisa kwamba sasa hivi hana stress kabisa za maisha, lakini pia ni mtu ambaye ana furaha kama zote. Sasa ameweza kumposti siku ya leo, na kama unavyojua kabisa kwamba kile ifikapo Ijumaa basi Queen Darleen ni kwamba alikuwa ametuambia kwamba lazima atamposti mume wake, lakini sasa hivi tunaona ameweza kumposti babake mzazi. Kwa hiyo hii ni upendo wa hali ya juu. Lakini pale chini caption ameweza kuandika aga, kwa sababu tunajua kabisa mzee huyu kuna wimbo fulani ambaye ameimba hiyo style inaitwa kwa aga aga, ambayo tunaona ni ngoma fulani ambayo kiukweli mzee Abdul watu wengi wameipenda sana. Sasa comment mbili tatu watu wamejitokeza baada ya Queen Darleen kufanya hivyo, watu pia wameweza kuzungumza yao. Mmoja anasema kwamba hongera Darleen kwa kumpenda baba yako, Mungu akujazie palipopunguka, au sio? Mwingine sema like father like daughter. Mwingine anasema raha ya dunia ni wazazi. Father. Mwingine anasema love it. Mwingine anasema love it queen. Mwingine anasema wewe ni mwanamke umejitambua na kujipambania, endelea kuwa kimya, watachoka tu, pambana kwa ajili ya mwanao, bado kijana na unavutia sana, au sio? Mwingine akasema bila Nyange family kukutenga sidhani kama ungemposti huyu mzee. Maana yake ameweza kumposti na pia anasema kwamba kama angekuwa hajatengwa na Nyange family basi hasingeweza kabisa kumposti, au sio? Haya, mwingine akasema kwamba good sana Queen, amesema nakupenda sana wewe dada, dudu la yuyu akacheka. Mwingine sema like father like daughter. Mwingine sema aga ndundundu chulama oyo ururu am in my officer shanga dudu la yuyu. Nadhani alikuwa anajaribu kuimba ule wimbo wa dudu la yuyu wa mzee Abdul. Mwingine akasema Nasibu ndio baba yangu, Nasibu ndio kila kitu kwangu, Darleen voice. Mwingine sema mwacheni mzee wa watu, maisha ni bora kuliko pesa, hata mrenda anadagaa nazo mboga, au sio? Kwa hiyo maisha na lazima yaendelee. Mwingine huyo ndio mwenye mapenzi na wewe, au sio? Kwa wale anyway, mwingine akaweka hapa makofi na vitu kama hivyo. Haya, mwingine sema the only man who is proud of you, kwamba mwanaume pekee ambaye anajivunia kuwa na Queen Darleen. Sasa hapa siri imeweza kufichuka kwamba isingekuwa Nyange family basi asingemposti huyu mzee. Kwa hiyo maana yake angekuwepo upande wa Diamond, kingine ni kwamba asingeweza kumposti mzee Abdul, lakini sasa hivi kwa kuwa ameshajitenga ndio maana ameamua kumposti mzee wake mzee Abdul. Yapi maoni yako sana hili, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.